Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, Jumatano ya mwisho wa mwezi. Mungu ametupa kibali tena cha kukaa mbele zake na kujifunza maneno yake matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Somo tulilonalo jioni ya leo ni kurejesha nafasi ya mzaliwa wa kwanza na nguvu yake. Kurejesha nafasi ya mzaliwa wa kwanza na nguvu yake. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Mzaliwa wa kwanza ni kama mlango wa kufungua na kufunga kwenye familia. Mlango, tunavyojua mlango kama mlango ulivyo kawaida ni kwa ajili ya kuingia, ya watu kuingia na kutoka. Sasa nafasi ya mzaliwa wa kwanza inapoharibika, yeye kama mlango anashindwa kupitisha vitu vya thamani, anashindwa kupitisha vitu vyenye nguvu, anashindwa kupitisha vitu vyenye uwezo kwa sababu nafasi yake imeharibika, nafasi yake imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kwamba tuombe kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza kurejesha nafasi zao, lakini pia kurejesha kile walichobeba na nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno linalotuongoza jioni ya leo ni kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 29 hadi wa 34. Neno la Mungu linasema, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia na Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo Yakobo alichukua nafasi ya ndugu yake, nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza kupitia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akamwambia ya kwamba niuzie nafasi, maanake alijua nafasi ya mzaliwa wa kwanza ina nguvu, ina uwezo mkubwa kwenye ulimwengu wa roho, ina uwezo wa kumfanya mtu aweze kufika mahali fulani. Kwa hiyo Yakobo akamwambia niuzie kwanza, maanake ndugu yake alikuwa na njaa, ndugu yake alikuwa anataka chakula, lakini aliona ni vema amuuzie nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza ili aweze kumpa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo akaongea na ndugu yake, lakini ndugu yake akampa ile nafasi, akaruhusu ile nafasi aweze kuichukua, kwa sababu alisema kwamba inanifaa nini na mimi nimekwisha kuzeeka. Bwana Yesu asifiwe. Turudie mstari wa 31. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Kwa hiyo yeye alikata tamaa kwa sababu alikaribia kufa, aliona kama amekaribia kufa, akasema itanifaa nini? Akauza ile nafasi kupitia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaombea wazaliwa wa kwanza? Tumesema wazaliwa wa kwanza ni mlango, na kama mzaliwa wa kwanza ni mlango ambao unaweza kupitisha baraka. Sasa inapokuwa kwenye ulimwengu wa roho imeshaondolewa au imeuzwa, ina maana kwamba yule kama mlango hawezi kupitisha baraka kwenye familia, hawezi kupitisha baraka kwenye jamii, hawezi kupitisha baraka mahali anapoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuwaombea ili kuwarudisha kwenye nafasi zao, ili kuwarudisha kwenye cheo ambacho Mungu aliwakusudia kuwepo, kwenye nafasi ambayo walikusudiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya mzaliwa wa kwanza kwanza imebeba nguvu, imebeba kibali, imebeba heshima. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya mzaliwa wa kwanza imebeba nguvu, maanake asiposimama kwenye nafasi yake, nguvu yake inakuwa haipo, heshima yake inakuwa haipo, lakini pia kibali ambacho angepaswa kutembea nacho mahali popote anapokwenda kinakuwa hakipo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu nafasi yake imeondolewa, nafasi yake imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na adui amekuwa akicheza na nafasi ya wazaliwa wa kwanza, maana wanajua kwamba ndio mlango wa kuingia na kutoka, ndio mlango wa kuingiza baraka na kutolea baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Mzaliwa wa kwanza wa tumbo la mwanamke inapoharibiwa, inapoondolewa, yule mtoto anapita kwenye mazingira magumu, anapita mahali ambapo hawezi kufikia hatima yake. Na mara nyingi adui amekuwa akicheza na mzaliwa wa kwanza nafasi yake, ili kwamba amkoseshe kibali, lakini pia amuondolee heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia kwenye familia nyingi, angalia wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza wamejikuta katika mazingira ambayo hayaeleweki. Ni kweli anaweza kawa amesoma sana, lakini hana maisha, hana hatua, hana mwendo. Hata kama atakuwa nayo, lakini hawezi kufikia ile ya mzaliwa wa pili au ya mtu mwingine yeyote kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anajikuta kwenye mazingira ya mateso, anajikuta kwenye kifungo kikubwa sana, kwa sababu nafasi yake iliondolewa, nafasi yake iliibiwa, lakini akanyang'anywa kibali, lakini pia akanyang'anywa na nguvu ambayo ingemsaidia kufika mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuwaombea wazaliwa wa kwanza na kuwarudisha kwenye nafasi zao. Kwa sababu kwenye elimu wanaweza kuwa wamenyang'anywa nafasi, kwenye uchumi wamenyang'anywa nafasi, kwenye nafasi ya kifamilia mzaliwa wa kwanza wakati mwingine hana kibali hata kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia watoto wengi kwenye familia, wazaliwa wa kwanza baba zao wana vita nao. Si ni kweli jamani? Wana vita kwenye familia, yani baba zao wanakuwa wanapigana nao, au mama wanakosa kibali, wananyang'anywa kile kibali cha mtoto na mzazi katika kumuonyesha upendo, katika kumuonyesha hatua ya kwenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunawarejesha wazaliwa wa kwanza kwenye utukufu wao, lakini pia kitabu kile cha Zaburi ya 8 mstari wa 5 na wa 6. Tusome Zaburi ya 8 mstari wa 5 na wa 6. Tunawarejesha kwenye utukufu wao, kwa sababu walipoondolewa nafasi walinyang'anywa utukufu. Utukufu uliondoka kwao. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa hiyo tunapomkomboa mzaliwa wa kwanza, tunapomuombea mzaliwa wa kwanza na kumrudisha kwenye nafasi, tunatangaza utukufu wa Mungu uende pamoja naye. Tutangaza utukufu wa Mungu utembee pamoja na maisha yake, kwa sababu alipoondolewa kwenye ile nafasi alikosa haki, alikosa kibali, alikosa heshima. Na baada ya Esau kuuza nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza, tumeona maisha yake hata leo, na ndiye anaitwa Edomu. Kuanzia sasa wakati ule hajapata maisha, hajapata kibali, amekuwa ni mtu wa vita, amekuwa ni mtu asiyekuwa na kitu, kwa sababu aliuza nafasi yake, kwa sababu nafasi yake ilichukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kurejesha nafasi ya mzaliwa wa kwanza, lakini tunamtangazia utukufu wa Mungu. Ndio maana Daudi akasema ya kwamba umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Tunapomrudisha kwenye nafasi, anapoanza kutembea na ule utukufu wa Mungu, lazima atapata kibali, lazima ataipata heshima, lazima atakuwa na uwezo wa kufanya vitu na kumiliki. Na mara nyingi wazaliwa wa kwanza wanakuwa hawana amani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie wazaliwa wa kwanza, mara nyingi hawana amani kwa sababu ile nafasi ambayo wangetakiwa wao waishi, watembee katika zile baraka ambazo wanatakiwa kuziishi, wanajikuta hawana. Kwa hiyo wale walioko nyuma yao au wale walioko upande mwingine wa ndugu wa familia, wanapokuwa wanawanyoshea vidole, wanajiona kama hawana haki, wanajiona kama hawana nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanajikuta hawana amani, wanajikuta hawana furaha katikati ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wamesoma, mzazi anamsaidia, anasoma mpaka anafika kiwango fulani, lakini hapati kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasoma anafika mahali fulani au anapata kazi, lakini hawezi hata kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye maeneo mbalimbali vijijini, unakuta nyumba zimejengwa zimefika nusu. Kwa nini? Ukiambiwa ni ya nani? Ni ya mzaliwa wa kwanza wa nyumba hii, ni ya mzaliwa wa kwanza wa familia ile. Kwa nini hajafika mahali fulani? Ni kwa sababu aliuza nafasi yake ya kwanza. Nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza iliuzwa au iliondolewa au alinyang'anywa. Maana shetani anatafuta kuharibu nafasi ya mzaliwa wa kwanza ili apite kwenye aibu. Maana anajua yeye ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Anajua yeye ana uwezo wa kupitisha na kutoa vitu vyenye thamani. Sasa anaposhughulika naye kwenye nafasi yake, anajikuta anaua hata kile cha ndani ambacho kina thamani kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia katika kurejesha nafasi ya mzaliwa wa kwanza, tunaporejesha utukufu wake, turejeshe na ufunguo ambao alitakiwa kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Maanake yeye kama mzaliwa wa kwanza anapaswa kuwa na uwezo wa kufanya vitu. Sasa anaponyang'anywa ufunguo, anashindwa kumiliki, anashindwa kutawala, anashindwa kufunga na kufungua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu kile cha Isaya 22 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Kwa maana ya kwamba mzaliwa wa kwanza akisharudi kwenye nafasi yake, ule ufunguo ambao alitakiwa kuwa nao, ile nafasi alitakiwa kuwa nayo ya kufunga na kufungua baraka, ya kufunga na kufungua vitu, lazima itarudi kwake. Ndio maana akasema ya kwamba na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, naye atafunga na hakuna atakayefungua, na atafungua na hakuna atakayefunga. Kwa sababu amerudi kwenye nafasi, atakuwa na cheo, atakuwa na sauti, atakuwa na uwezo wa kusema, atakuwa na uwezo wa kumkemea hata ndugu yake na kumwambia acha, kwa sababu mimi ni kaka, mimi ni dada, nina uwezo wa kukuambia acha, naye anaweza kuacha kwa sababu amerejeshewa ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Amerejeshewa utukufu, amerejeshewa nafasi, amerejeshewa kibali, amerejeshewa ule uwezo tena wa kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kwenye familia, hata mzaliwa wa kwanza anapokuwa hayuko kwenye nafasi, akisema kitu hakuna anayemsikia. Si ni kweli jamani? Anasema, anaonya, hata anakemea ndugu zake, lakini hawamsikii. Kwa nini hawamsikilizi? Ni kwa sababu hana nafasi. Ni kwa sababu ule utukufu haupo juu yake. Ni kwa sababu ule ufunguo wa mamlaka hana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ametolewa kwenye nafasi, hana kazi, hana fedha ya kuweza kusema chochote, hana sauti ya kuweza kusema chochote. Kwa hiyo anajikuta kwenye hali ya kudharaulika, anajikuta kwenye hali ya kuonewa, anajikuta kwenye hali ya kukosa amani, kwa sababu amenyang'anywa, kwa sababu amepoteza. Lakini Isaya anatuambia, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, naye atafunga wala hapana atakayefungua, naye atafungua hakuna atakayefunga. Ni kwa sababu amerejea kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaangalia tena kwenye kitabu kile cha Kutoka 11 mstari wa 3 kwa habari ya kibali. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawapa watu wale kibali, akawapa kibali. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anaporejea kwenye nafasi, anaporejea mahali ambapo Mungu amemkusudia, mahali ambapo Mungu ametaka awe, lazima Mungu ampe kibali. Anapopewa kibali, ana uwezo wa kufanya kila kitu, kwa sababu kwanza anatembea na utukufu, cha pili ana ufunguo, cha tatu ana kibali ambacho kinamsababisha yeye kuenda mahali popote, kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kibali kinampa mtu heshima. Ukiwa hauna kibali hauwezi kupata heshima. Hata kama una kazi, lakini kama huna kibali huwezi kuwa na heshima. Lazima utasukumwa, lazima utakataliwa, utakwenda huku na kule, wafanyakazi wenzako hawawezi kuwa pamoja na wewe, marafiki zako hawawezi kuwa pamoja na wewe, kwa sababu umekosa kibali. Sasa kibali kinaporejea juu ya mzaliwa wa kwanza, anajikuta anapata heshima hata anapokuwepo kazini, hata anapokuwa nyumbani, hata anapokuwa kanisani, mahali popote anapokuwepo anapata kibali na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kuombea wazaliwa wetu wa kwanza, tuwaombee watoto wetu wa kwanza, nafasi zao, mahali pao pa heshima, mahali pao pa utukufu, mahali pao pa kibali, mahali pao pa ufunguo wa kufungua vitu na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Ni wengi wameshirikisha majina ya watoto wao ya wazaliwa wa kwanza. Anakuambia mtoto wangu mimi usiku akilala anapita kwenye changamoto fulani tofauti na wengine, lakini mtoto wangu mzaliwa wa kwanza ni mzito, darasani haelewi, au ana changamoto 1 2 3. Kwa nini ni mzaliwa wa kwanza? Alikwisha kunyang'anywa nafasi kuanzia alipokuwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe.
Alishanyang'anywa nafasi. Na hata Esau kabla ya kuruhusu Yakobo kuchukua ile nafasi alikwisha kunyang'anywa kuanzia tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Na ni kwa nini tunaomba kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza mwezi wa 10? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Mwanzo 8 mstari wa 5. Kwa nini tunaomba mwezi wa 10? Hata mwaka jana tuliomba mwezi wa 10. Tunawaombea wazaliwa wa kwanza. Mwanzo 8 mstari wa 5. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya mlima vikaonekana. Vilele vya mlima vikaonekana. Kumbe mwezi wa 10 ni mwezi wa vitu kuonekana, ni mwezi wa vitu kutokeza, ni mwezi ambao wakati ule gharika ilitokea, wakati ule Mungu aliruhusu gharika kutokea. Mwezi wa 10 ndio vitu vilianza kuonekana, ndio milima ilianza kutokeza baada ya mvua kunyesha, baada ya vitu kuharibika. Lakini Mungu alipoanza kurudisha tena nchi katika mazingira mazuri, alisema mwezi wa 10, mwanzo wa mwezi wa 10 milima ilianza kutokeza, vitu vilianza kutokeza. Kwa hiyo mwezi wa 10 tunapowaombea wazaliwa wa kwanza, ili kwamba utukufu ukaanza kutembea nao, ili kwamba heshima ikaanza kutembea nao, ili kwamba kibali kikaanza kutembea nao, ili kwamba ufunguo tunaoweka begani mwao uanze kufanya kazi pamoja nao ndani ya mwezi wa 10. Ndani ya mwezi wa 10. Mwezi wa 10 umebeba vitu vya kutokeza. Mwezi wa 10 umebeba heshima ya mtu. Mwezi wa 10 umebeba kazi ya mtu, hata kama alikuwa hana kazi, lakini tunapoendelea kuwaombea wazaliwa wa kwanza, wanaenda kupokea kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikuwa wanapita kwenye changamoto kwenye ndoa, ni kweli wameoa wameolewa, lakini kwa sababu ya nafasi ya mzaliwa wa kwanza ilikwisha kupotezwa kuanzia mwanzo, anajikuta anapita kwenye changamoto. Lakini tunapoenda kuwaombea siku hii ya leo, tunatangaza tena wakatokeze katika ulimwengu wa roho, wakatokeze kwenye heshima yao, wakapate kibali kwenye ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakapata heshima kwenye nafasi zao za kazi. Ni kweli anafanya kazi lakini hana heshima. Ni kweli anafanya kazi lakini hana kibali. Ni kweli anafanya kazi lakini hana ule utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 10 ni mwezi wa kutokeza, ni mwezi wa kuinuka, ni mwezi wa kupokea, ni mwezi wa kustawi, wa kuchanua na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Tuende mbele za Mungu tukawaombea wazaliwa wetu wa kwanza.